Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Tukiongelea anga za juu, tunaongelea eneo la kutoka duniani kwenda juu kilomita zaidi ya milioni 100. Kuna maajabu gani katika eneo hilo? Wakati kuna mengi ya kushangaza, ila haya 10 yatakushangaza zaidi. La kwanza, hakuna sauti. Unaambiwa katika anga za juu ni sehemu ambayo pako kimya, hapana sauti ya kitu chochote wala kiumbe chochote kusikika, labda kikipita au kikitembea wala kikiita. Ni sehemu iliyotulia isiyo na kelele ya aina yoyote. Hakuna wala hewa wala upepo wala chochote. Kwa hivyo hata ile sauti ya upepo kupuliza haipo kabisa. Ni sehemu ambapo kumetulia, wazungu wanasema total silent. Unaambiwa kitu kingine ni kwamba katika anga za juu kuna magimba yaliyoundwa kwa almasi. Katika anga za juu kuna sayari pamoja na vimondo na magimba mengine mengi. Lakini maajabu ni kwamba baadhi ya magimba, yaani sayari na vimondo vilivyopo anga za juu ikiwemo Neptune, yameundwa kwa madini ya almasi, madini adhimu kabisa ambayo hapa duniani watu hugombania na ni madini yenye thamani kubwa sana. Lakini unaambiwa huko anga za juu unakutana na dubwana kubwa, kimondo likubwa kabisa, likubwa kama nusu ya dunia, lote limeundwa kwa madini ya aina hiyo. Lakini uwezo wa kupeleka vyombo kwenda kufanya kuyabeba ndiyo kazi ilipo. Vyombo vinaishia kutizama na kurudisha taarifa. Maajabu mengine ni kwamba katika anga za juu kuna nyota nyingi sana kuliko idadi ya miti yote iliyoko duniani. Kuna nyota nyingi kuliko hata idadi ya mchanga ulioko katika dunia yetu. Unaambiwa dunia huenda ina miti kati ya bilioni 1 mpaka bilioni 400, lakini nyota unaambiwa ni zaidi ya trilioni 300. Kwa hivyo kuna nyota kuliko hata mchanga ulioko duniani hapa. Imagine mchanga ulivyo mwingi, lakini nyota ni nyingi kuliko huo mchanga, na nyota ziko katika mfumo mzima wa jua. Maajabu mengine ni kwamba katika mfumo wa jua, jua lenyewe ndiyo kubwa kuliko kitu chochote, na unaambiwa uzito wake wote wa mfumo wa jua, jua linabeba asilimia 99.86, na unaambiwa dunia ili zifanane na ukubwa wa jua inabidi ziwe milioni 1,300,000. Unaiona dunia kubwa sana kutoka hapa hadi Brazil mpaka China mpaka Urusi mpaka Marekani, lakini ukubwa wake wote inatakiwa ijirudie ziwe milioni 1,300,000 ndio ziweze kuwa sawa na ukubwa wa jua. Imagine jua ni kubwa kiasi gani. Maajabu zaidi ni kwamba jua sio nyota kubwa zaidi, bali ni nyota iliyo karibu zaidi na dunia. Unaambiwa maajabu mengine ni kwamba sayari ya Venus ndiyo sayari yenye joto kuliko sayari zote katika mfumo wa jua, na sayari hiyo ina joto la degree centigrade 450. Kwa kifupi, chuma au kitu chochote kinaweza kuyeyuka kwa kuwepo tu kwenye sayari hiyo. Kwa hivyo, kwa kifupi ni kwamba maisha hayawezekani, kwa sababu hata kitu cha chuma kwenye sayari hiyo kinageuka kuwa urojo, kinageuka kuwa ujiuji, yaani kinageuka kuwa kimiminika tena kwa sababu ya joto, kitayeyuka. Maajabu mengine ni kwamba suti moja ya mwanaanga wa NASA, yani astronauts, inagharimu dola za Kimarekani milioni 12. Unaambiwa hiyo sawa na fedha ya Kitanzania taslim shilingi bilioni 47. Ni kama nusu ya fedha ya tozo yote inatumika kutengeneza suti ya mwanaanga mmoja tu anayetakiwa kwenda katika anga za juu. Hayo ni maajabu pia unaambiwa. Unaambiwa maajabu mengine ni kwamba katika anga za juu, siku moja katika sayari ya Venus ni zaidi ya mwaka mmoja wa hapa duniani. Kwa hivyo huko siku zimetofautiana kabisa. Siku moja huko sawa na zaidi ya mwaka mmoja duniani. Yaani kule hiyo ni siku moja tu ambayo ina asubuhi, ina mchana, ina Jioni ndio iishe. Kule inakaa kama mwaka. Kwa hiyo unaweza kuona miezi kama 6 hivi, yani ndio asubuhi tu. Miezi kama mitano sita mingine ndio mchana mchana. Miezi kama minne mitatu mingine ndio jioni, alafu ndio unakucha. Acha kabisa. Baada ya kufahamu machache haya, mimi naomba gonga like, subscribe kisha tuambie wewe unafahamu nini kuhusu anga za juu.